Mechi ambayo ilikuwa imeratibiwa kupigwa hapa ni mechi ya wanabenki KCB wakiwa maalikwa mabingwa watetezi Kogalo Gor Mahia katika uga huu wa Kenyatta Stadium, kaunti ya Machakos. Lakini tumepanga yetu, ila Mungu Maulana muumba mbingu na ardhi alikuwa amepanga yake. Uwanja umeloa maji, umeloa kweli kweli. Mvua imeshuhudiwa kuanzia jana, lakini hii leo baada ya mechi ya kwanza mvua imeongezeka kweli kweli, mawingu yamefunguka, lakini nyasi zimeloa maji kweli kweli, ishara kuwa hata mpira iwapo utapigwa huenda usisonge. Hizi zote ni baraka, lakini mashabiki bado wanaendelea na vibe. Walizitaka sana alama tatu, walitaka sana kuiona timu yao ikicheza, lakini mwisho wa siku haikupangwa iwe. Mapilato walikaa chini na benchi za timu zote mbili, kwa faida ya Kogalo, kwa faida ya wanabenki KCB. Wamejaribu kuupiga mpira kama sheria inavyotaka, mpira haudundi, lakini pia pas hazisongi. Mwisho wa siku wamekaa chini, wamekubaliana kweli kuwa ngoma hii haiwezi ikapigwa, kwa hivyo itapangiwa au itaratibiwa katika siku zijazo mchezo huu uweze kuchezwa. Lakini hapa Kenyatta Stadium siku ya leo mechi hii haitapigwa. Wapiga picha wamejitoa kimasomaso licha ya mvua inayoshuhudiwa. Saidi Abdalla akiwa na Victoria Chepchirchir walikuwa tayari kuletea burudani kwa wote, lakini sisi tunapanga, Maulana naye anapanga kwake. Sisi tukipanga, Maulana anacheka. Ilikuwa iwe kubwa zaidi, lakini iko zaidi ya uwezo wetu. Lakini zidi kufuatilia Azam TV, fuatilia mitandao ya kijamii, lipia application yako, wekeza kwenye decoder uweze kujua mechi hii itapigwa siku gani, uwanja gani na mwaka gani, lakini lazima itachezwa. Ila uwanja kama unavyoona ndivyo ulivyo. Yote 9-10, tutaonana tena Mungu aki
Habari yako?
Mzuri sana mam, karibu.
Leo nataka matunda ya 47,000.
Unataka pesa ngapi mam? 47,000 ni mingi eh.
Kwani unaogopa? Unachukuaga dola?
Nachukuanga mam, karibu.
Haya, nipangie.
Na nikuulize, hii pesa unatoanga wapi?
Hii pesa wacha nikuonyeshe.
Nionyeshe.
Natoanga Aviator kule Odibet.
Eh.
Kuna pesa inanyesha kama mvua, unaona?
Eh.
Unaona kama inaenda kama ndege?
Kama ndege.
Sawa.
Keith Mbali the Magician nakataa. Joseph Otieno Nyango Oti imeanziwa James Ogachi Mazembe, Jairus Msaga leta cross ndani, Austin Musa Odongo! Ni last born Austin Musa Odongo anawaambia wana Bandari, bei ya jana sio ya leo. Alifunga mawili dhidi ya Murang'a Seal, anawadungua tena wana Bandari. Walitaraji kucheza zegede ndani ya Shabana, ndani ya Gusii, lakini wanasema hapana. Estadio do Gusii ni kama Vietnam, hatoki mtu salama. Amepiga densi Brian Michira Migiro, lakini last born Austin Musa Odongo Migiro M10 analeta ndani bro! Mwalimu Marco Kola, Gusii hapatoki mtu. Hii ndio Shabana Neya Moense Engima, bado wapo juu. Goli tamu kweli kweli, walinzi wale wote walikuwa namtazama tu Marco Kola. Geoffrey Ojunga alikuwa nyuma yake, alimkubalia kucheza wa kwanza.
Set piece yake Brian Michira Migiro akasema nyanyukeni bwana, hii ndio Shabana, hii ndio the Glamour Boys. Joseph Otieno Nyango mimina ndani, wamerejea, wamepata moja wana Bandari. Anaitaka Mohamed Beja Nyamawi. Totoshoa Bandari anasema kula wao, haijaisha mpaka ishe. Nehemiah Onchiri, Nehemiah Onchiri haitwi Neymar bure, amewamaliza kabisa wana Bandari, amerejea ndani ya Shabana.
Amekwenda kuvuta kasi, merushwa ndani mrefu, cheza na kichwa. Oh! Mekula mtambaa panya kwenda kuondoa Wycliffe Omondi Awiko, ni ya kurusha Bajaber, rudisha tena Mohamed Bajaber Omar Starboy, bado naye Omar anaichanja ndani, kichwa chake David chuma ile. Oh! Hawajapona bado tena kwake Bajaber. Bajaber anaileta ndani kwake, oh, Leku Please katika safu ya ulinzi, narushwa ndani ndefu na Flick Murimi Mosha kina mekata Loro Okeo Brian Musa ipata Vincent Owino, jaribu kuachia fataki lao, amepangua Job Ochieng kwa mara ya pili. Vincent Otieno Owino anamtafuta tena Job Ochieng. Nguvu za miguu na tekniki ipo.
Nguvu zipo.
Point moja kwa sababu kuanzia last game tukicheza na Kariobangi Sharks imekuwa na fighting spirit mzuri, so vijana wako na ile morale na najua tutatoka hapo chini, so ni ile kushinda peke yake imebakia. So ukiangalia game kama hii tumejaribu kudominate, tumejaribu kukaa ball mpira chini kidogo, isipokuwa walikuwa wanacheza long ball mingi mpaka ilikuwa saa zingine tuchanganya kidogo, but lakini game imekuwa nzuri. Hiyo point moja pia tunashukuru kwa sababu pia ni plus kwa zile tuko nazo. Nafikiri kutoka hapo sasa tutajua vile tutafanya. Juu ukicheza timu ngumu kama hii na upate point moja pia unasema ni sawa, iko sawa, hiyo si mbaya.
Nasema kucheza timu kama hii kupata timu point moja Simba, lakini tuingie tactical, imekuwa vigumu ama rahisi kiasi gani kuweza kuwakabili Police kwa zile mbinu ambazo walikuwa wameingia nazo awali,
Imekuwa game ngumu kwa sababu ukiangalia walikuwa na hiyo mpira unacheza pia ikatuchanganya kidogo, kwa sababu tulikuwa expect timu itacheza icheze mpira ya kucheza kidogo, but lakini imekuwa ngumu. But pia sisi tulikuwa tumetrain, tulijua hizi ma long balls zitakuja tu, so tukajaribu kujaribu ku win second ball tutoke nao, but lakini isipokuwa ni hizo chances tulikuwa tunapoteza, otherwise tulikuwa tunashinda hii game.
ambao kipindi cha kwanza hususan tumeona nafasi zinatengeneza licha kuwa tano kwenye kipindi cha kwanza zilikuwa off target. Wapi ambapo mnaona zilikuwa na kumalizia kumekuwa tatizo?
Kwanza nawapongeza ku create chance, ni kazi kubwa wa vijana wamefanya. That's football. Ligi ni hivyo, huwezi kuendelea tu gisi, lazima upitie kipindi kama hiki, na imani kuwa hatujapoteza, tumejifunza, tumegain something, tutaifanyia kazi tena. Wataendelea ku create na chance na kuweza kujiconvert. Yeah.
Nasema umegain something na mtaendelea kufanyia kazi hiyo kitu ambayo umegain kutoka kwenye huu mchezo, ama imekufundisha nini game kama hii dhidi ya City Stars?
Kwanza ni kujua kama ku create chances sio kuiconvert, itatuongezea umakini nao patakuwa ile seriousness, tukizipata tuweze kuzitumia. That's why nimesema tumegain na tumepata pointi moja, kwa hiyo Na imani kuwa sio mbaya, kuna siku tutaikumbuka hii pointi moja. Yeah.
Si kawaida Polisi kupoteza alama ama kudondosha alama kama hivi, lakini leo mmezidondosha alama mbili, kwa maana mmechukua alama moja. Kwako wewe na mbio za ubingwa unalizungumziaje?
Hiyo ndio utamu wa ligi ya ili lazima itokee ili ubingwa wewe nao ligi iendelee kuwa tamu. Kwa hiyo inaonyesha kuwa kuna competition kwenye ligi yetu, kwa hiyo ni kitu kizuri, tunaweza kuongeza na sisi nguvu hadi tutafikia malengo yetu na imani. Yeah.
All the best kwenye safari ya kusaka taji.
Thank you, nashukuru sana.